Wakati mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini zikileta furaha kwa wakulima, wakazi wa kata ya Tambani wilaya ya Mkuranga kwao imekuwa ni hali ngumu. Hilo linatokana na kukosekana kwa daraja katika bonde la Mkoga ambalo ndilo njia kuu kwa wakazi hao kuelekea upande wa pili katika shughuli za kiuchumi na wengine kuvuka kufuata huduma mbalimbali zikiwemo afya na elimu. Pindi mvua zinaponyesha bonde hilo hujaa maji na kuwalazimu wakazi hao kulipa fedha kwa ajili ya kuvushwa au kupiga mbizi kwenda upande wa pili. William Mwamboneko anaeleza namna anavyofanya kazi ya kuwavusha watu kwa kutumia maboya yake binafsi.
Mimi nina vyombo vyangu ambavyo navitumia Coco Beach. Mimi ni mwokoaji wa Coco Beach. Sasa huwa naokoa watu kwenye maji. Sasa nikiona huku maji yamejaa na mimi ni mkazi wa huku, ndo naenda kubeba vyombo vyangu yale maboya. Kama hao vijana hao nao wanajitegemea, wanakuwa madumu, wanatengeneza vya madumu, wanavusha kama kawaida. Kwa tunakuwa tunasaidia kwa jitihada moja wananchi kupata mawasiliano kwa kwenda kule, kama mtu anaenda sokoni anarudi, anaenda kazini anarudi.
Gharama za kuvuka kwa boya moja zikoje?
Wanafunzi tunavusha 200. Kama wakati wa kurudi tunawavusha bure. Watoto tumejitolea kwa sababu sisi wenyewe ni wazazi. Alafu wakati wa kwenda hivi kama mtu wa kawaida analipa shilingi 500, ambapo tunamvusha kutoka hapa mpaka kule ng'ambo. Hii daraja haijaishia hapa mpaka kule mwisho, maji yanajaa sana.
Malalamiko makubwa ya wakazi hao yanapelekwa kwa uongozi wa eneo hilo.
Diwani toka tumemchagua mpaka leo hajawahi kukanyaga huku, na sisi hatumjui. Kwanza watu wengi hawamjui, wala mbunge wa huku hajulikani. Sisi tunaishi tu kama kisiwani, maji yakijaa ndio hivyo kuogelea, watoto kwenda shule wanashindwa kwenda, kila siku wapite Msongora, wakifika jioni hali mbaya.
Ilibidi viongozi kama anakuja labda mkuu wa mkoa kuangalia wananchi wake wanasumbukaje hapa, maana watu wengi wanasumbuka katika kuvuka. Japo sisi tunapata hela yoyote, lakini ilitakiwa daraja lijengwe, ambalo linajengwa daraja moja kwa moja mpaka kule ng'ambo. Serikali ingefikiria hiyo jambo kujenga daraja, watu wasipate tabu ya namna hii kuvuka.
Kama kungekuwa na uwezekano, maanake hapa nasikia kuna barabara ile ambayo imetoka pale, ile barabara ya Pemba inakuja huku, nasikia imetolewa ile kwa ajili ya barabara kuja huku. Sasa wangejenga kile kivuko kile cha pale, naona kingetusaidia. Lakini hii huku unakunja kunja kwenye majumba ya watu, watoto pale mpaka wavushwe. Sasa kama mtu ndo kama hana hela, saa ingine labda afanyiwe msaada.
Daraja lote lilifunikwa. Labda lilivyofunikwa ndo watoto wengi walikuwa hawajaenda shule, wengine ndo walikuwa wanapitia kule Msongora. 500 Noa mkubwa 1000.